Akina mama kutoka katika kaunti ya Samburu wamejiunga na kikundi cha kutengeneza shanga kama njia mojawapo ya kujimudu kimaisha ili kukabiliana na makali ya njaa na ukame ambao umekithiri katika kaunti hiyo. Hebu na tupate taarifa hiyo na Ian Keitani.
Kufuatia janga la kiangazi lililoikumba maeneo kame kote nchini, wafugaji kutoka kaunti ya Samburu, Laikipia, Isiolo na Marsabit walitafuta njia mbadala ya kujimudu kimaisha baada ya mifugo wao kuangamia kutokana na ukame. Takriban kina mama 1200 kutoka vikundi nane vya kuhifadhi mazingira kutoka kaunti hizo wameungana kutengeza shanga chini ya ufadhili kutoka shirika la Northern Rangelands linalowapa bidhaa ya kutengeza shanga hizo, kando na kuuza bidhaa hizo nchini na kigeni pia. Kina mama hao hawakuficha furaha yao kutokana na shirika hilo la NRT, kwani imesaidia kubadili maisha yao kando na ufugaji na kusaidia katika kukimu familia zao.
Tuko na mbuzi mingi lakini yote imeisha. Sasa ni hii shanga tu ndio sisi tunapata, tunashona, tunapata chakula ya watoto. Tunashona shanga aina yote. Tunashona kiolda, tunashona coasters, tunashona kikombe, hiyo tunashona. NRT tunasaidia sisi kuletea si order, tunashona, au anakuja kuchukua, analipa tu sisi, anaenda basi, au tena anaenda kuuzia wasungu. Kwa sababu imesaidia sisi sana kwa huku, kwa sababu sisi Wasamburu hatujui mahali ya kuuzia shanga.
Wanachama wa vikundi hivyo hupata takriban shilingi 5,000 kwa wiki moja, huku fedha zaidi zikiwekwa kwenye akiba, wakitoa asilimia 5 ya fedha hizo kwa shirika la kijamii na kuhifadhi mazingira katika kuafiki gharama ya operesheni.
NRT amefanyia sisi kitu ya maana sana, kwa sababu zamani tulikuwa tunashona shanga kwa hapa na tulikuwa tunakuja tu tunapatiwa shanga, tunashona kacha, alafu tunapatiwa pesa na mkono. Saa hii mahali tuko tunasema tumeendelea sana, kwa sababu saa hii ukishona shanga yako ni wewe peke yako ndio unajua shanga yako itaingia saa ngapi. Ametufunza tena NRT sisi hasa tujue kusave pesa yetu. Hii shanga tukiuza tuko na pesa ile wewe unaenda kujisavia. Analetea sisi tena fursa maneno ya sacco. Sasa pesa yetu unashona tu alafu unaweka sacco. Pesa yako ya ile akaunti yako tu ya sacco ile NRT amefunza sisi tujue.
Mkurugenzi wa shirika la Northlands Rangelands, Beatrice Lempaira, aliashiria kuwa shughuli za ushonaji wa shanga hazihitilafiani na shughuli za kila siku za kina mama hao, kwani shanga hizo hushonwa kulingana na mahitaji ya wateja.
Tuko na wamama 1,200 ambao wanafanya kazi ya ushanga katika conservancies nane, ikiwa ni Laikipia County, Isiolo County, Samburu and Marsabit County. Na beadworks inafanywa kwa nyumbani during free time. Kwa hivyo sio factory. Haijaribu kudisrupt maisha ya wamama. Mama anapewa order, anakubaliwa na tunaelezana ile siku inafaa kurudi, yeye anajiweka kwa mpango yake. Kwa hivyo sisi kwa kuona wamama wetu hatuwaoni tu kama wamama wa kawaida. Tunawatambua kama wanabiashara, wanabiashara ambao wanajua kazi yao, lakini pia bado wanaweka mila yao na kujenga familia yao kwa mahali walipo.
Serikali ya kaunti ya Samburu imeashiria kuweka fedha kwenye mradi huo wa kina mama ili kuwezesha kuendesha shughuli zao sawia na kupata soko ya bidhaa zao.
Na changamoto kubwa ni market, kutafutia wakina mama market. NRT wamefanya part yao, na ningekuja kusema kama sisi county government tutakaa chini na NRT, haswa kiongozi wa trade ya NRT Beatrice, director wa trade kwa NRT section, tukae chini tuseme ni vipi tunasaidia wakina mama tupate, tufungue market zingine nyingi.
Viongozi wa eneo hilo wakinuia kuwasaidia kina mama hao, kwani ni njia mbadala ya kujikimu kando na ufugaji uliojawa na matatizo mengi ikiwemo wizi wa mifugo. Kutokana na utengenezaji wa shanga hizo, kina mama hao wametoa takriban shilingi milioni 1.6 kwa shughuli za shirika la kijamii na kuhifadhi mazingira, ikiashiria tu asilimia 5 ya mauzo yao mwaka uliopita. Ian Keitani, Look Up TV.